Nchi yetu imejipambanua duniani kuwa ni nchi yenye amani na utulivu. Wakati wote ninapozungumza na viongozi wa dini, nimekuwa nikieleza hili na naomba tu nirudie. Siri ya utulivu na amani katika nchi yetu inatokana na misingi imara inayotokana na dini zetu. Mahubiri ya viongozi nyie kwa jamii yetu yameendelea kuimarisha mshikamano na utulivu wa nchi hii. Naomba niwasihi tuendelee kutumia nyumba zetu za ibada kuueleza umma umuhimu wa utulivu na mshikamano, kuwa na huruma na kuwasaidia wenye uhitaji ni jambo muhimu sana. Lakini pia uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu imekuwa ndio msingi wa kufanikisha hadhara mbalimbali kama hii ya leo. Kujumuika kwetu mahali hapa leo pamoja na majirani wanaotuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki, ni ishara ya amani na utulivu tulionao nchini. Hivyo ni jukumu letu kila mmoja wetu kulinda amani hii kwa gharama yoyote, kwa sababu ikipotea hatutamudu kukaa wala kupanga mipango ya maendeleo tunayohitaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Hali kadhalika niendelee kuwasihi viongozi wetu wa dini kuiombea nchi yetu na viongozi wake ili waendelee kuliongoza vyema taifa letu, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja wa mshikamano, kudumisha amani na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na wakati wote nimewaomba sana viongozi wa dini, tumuombee sana rais wetu. Kuliongoza nchi sio kazi ndogo. Muda mwingi anawaza awafanyie nini Watanzania. Anahitaji utulivu. Tutumie muda wetu pia katika dua zote, tuweke nafasi ya kumwombea mkuu wa nchi, na kwa sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema, utulivu, busara zaidi, ili aweze kuliongoza. Tumeona jitihada alizozifanya katika kipindi kifupi cha miaka miwili hii. Mafanikio makubwa yapo na tuna matarajio makubwa kabisa kwa uongozi wake kwamba atatuvusha, atalivusha taifa hili. Endeleeni kumwombea sana. Ikiwapendeza na sisi wasaidizi tumsaidie vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni muhimu, nalizungumza kwenu kwa sababu nyie mna karama na Mwenyezi Mungu anawasikiliza.